Mingi. Anataka kuingia. Sasa kuingia bila kusogea utapona? Mahali pale masharti yake ni mpaka uingie. Sasa kutaka kuingia na huingii utapona? Kanisa linatazamiwa kukua, kuongezeka na kuendelea mbele kiroho, kimwili, kiuchumi na kijamii. Baba Askofu John Ramadhani alifika Dayosisi ya Morogoro mwaka 1995. Baba Askofu John Ramadhani ni mstaafu sasa, alikuwa askofu mkuu, sasa yuko Zanzibar. Alihubiri kwenye ibada, na alipohubiri hapa alisoma Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 40. Alisoma hivi mstari wa 40 mwaka 95, 1995. Naye mtoto Yesu akakua na kuongezeka nguvu, akiwa amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Alisoma tena sura ya kwanza mstari wa 80 Injili ya Luka. Yule mtoto akakua na kuongezeka nguvu katika roho, akaishi nyikani hadi siku ile alipojionyesha hadharani kwa Waisraeli. Alisema hivi Baba Askofu Mkuu John Ramadhani mstaafu sasa, mtoto asiyekuwa ni mzigo kwa mamaye. Sisi tumeshakuwa mizigo. Hata Mungu atakuja kusema nyie ni mzigo. Mke wangu yuko hapa, nampenda sana mke wangu. Nasema kweli, mke wangu ananisaidia sana, ananishauri. Kuna wakati tulipokwenda Kigoma kukaa kule miaka 6, kuna vitu vilikuwa vinaharibika nyumbani huku. Nikamwambia sasa, si ungekuwa wakati mwingine unakaa nyumbani kidogo? Akasema sasa huku atakusaidia nani? Naomba nitumie nafasi hii kukushukuru Jeni. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja aliniambia alienda semina yeye. Alipofika kwenye semina walifundishwa juu ya kuendelea au kubadilika. Akaniambia tumefundishwa kwenye semina kuendelea kuleta mabadiliko nyumbani. Nikamwambia sawa, mmejifunza nini? Akasema wamesema kila mwaka muwe mna mabadiliko fulani nyumbani. Ama mnaweza kuwa mmenunua stuli au mmenunua tu kimeza au mmepaka rangi kisehemu fulani, angalau kuwe tu kuna changes. Akasema tumeambiwa kama hamjabadilika jambo lolote kwa mwaka mzima, yani mwaka mzima hamjabadilika, mnaweza kubadilisha kitanda. Kitanda kilikuwa kinaangalia hivi, badilisheni basi kikae hivi, angalau tu muonekane mmebadilika. Badilisheni kitanda tu. Sasa meza hamna, stuli hamna, rangi hamjapaka, hakuna chochote ulichobadilisha. Basi badilisha tu, kama ile mimbari ilikuwa inaangalia hivi, geuze hivi. Alinisaidia toka pale. Sisi kila mwaka tunaangalia hivi, mwaka umepita tumebadilisha nini? Hatujawahi kubadilisha kitanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na kama mwaka sasa, sisi tunatakiwa na sisi kama kanisa tusizoee hali ile ile. Kuna vitu vingine vidogo, lakini watu wataona mmebadilika. Hata ukipaka rangi tu, nyumba inakaa miaka 6, sijajua wataalamu wa rangi inatakiwa ibaki miaka mingapi, lakini rangi ukiangalia muda mrefu unaichoka, unabadilisha badilisha kidogo. Ni swali zuri kujiuliza kila mwaka kama mna mabadiliko yote kwenye kwaya au nyie ni waimbaji tu. Basi siku nyingine hata uniform shoneni kofia, mje tu mnaonekana mmebadilika, sio ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele ni hivyo. Amina. Yaani mtu akija alivyokuona zamani wala hashangai wala hastuki, anaona ni pale pale. Kasisi ulivyokuta kanisa miaka nenda miaka rudi liko vile vile. Bwana anatutaka tuwe wachungaji dynamic. Dynamic ni mtu anayeleta mabadiliko. Wale mitume wa Yesu walikuwa 12. Mitume wa Yesu walikuwa 12. Walikabidhiwa kazi ya kueneza Injili ulimwenguni kote. Kiswahili cha kisasa wanasema walitisha.
Walitisha sana, walileta mabadiliko makubwa katika ulimwengu mzima. Katika Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 6 tunasoma hivi: watu walilalamika kwa ajili ya kazi ya mitume, wakasema watu hawa walioipindua ulimwengu wamefika huku nako. Tunatakiwa kama wachungaji, kama viongozi, watu washangae. Bwana Yesu asifiwe. Wasema hii hatujawahi kuona. Leo tunapotafakari tuna changamoto. Tuna changamoto nyingi, ziko kwenye parish zetu, ziko kwenye dinari zetu, ziko kwenye kwaya zetu, ziko katika dayosisi yetu. Tuna changamoto kwa watoto. Kuna mahali hata watoto hawana darasa la kusomea, hawana mwalimu wa kuwafundisha. Tuna changamoto kwa kina mama, tuna changamoto kwa vijana, tuna changamoto kwa kina baba. Kina baba msifikiri hawana changamoto. Kina baba wana changamoto. Unajua changa moto, unajua ni changa moto, sijui moto unauelewa. Ni kuungua ungua, yani unaumia umia yani. Changamoto maana yake maumivu maumivu. Leo hii hatukujiandaa vizuri, lakini tayari tumeshafanya maandalizi. Hivi karibuni baadaye kidogo, leo kama tungekamilisha, tulikuwa tuzindue umoja wa wakina baba wa Dayosisi ya Morogoro, yani UBAKI. Tunataka wakina baba na sisi tuwe na chama chetu. Tuwe na chama chetu. Lakini kwa nini tuwe na chama? Unakuwa na chama kwa sababu una matatizo. Kina baba wana matatizo wengine, sio wengine wote. Wakina baba wana matatizo hawana kwa kueleza. Tuwe na chama cha kutiana moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi tuna mahitaji hayo ya changamoto, lakini katika familia kuna changamoto, jamii yetu ina changamoto, bado kuna imani za kishirikina. Bado jamii tuliyoko, na mimi nashangaa. Na leo ngoja niseme, si nimesema kinywa cha mtu kuyanena ya ujazayo? Hivi kuna kasisi bado anaogopa uchawi? Nimesikia kuna makasisi wanasema hapa kuna mchawi, wengine wanasema makatekesi wao wachawi. Huyu katekesi ahamishwe kwa sababu mchawi. Hivi huyo anafaa kuwa kasisi? Anaogopa uchawi. Sasa utaenda wapi hakuna uchawi na wewe unatuma kwa wachawi? Si ndiko tunakowatuma watu, si ndiko tulikotumwa? Hapa nikinapohubiri kama kuna mchawi si anachukia. Sasa nimesimama, mzee mmoja zamani aliniambia kweli kabisa. Aliniambia, nilikuwa nahubiri pale kanisa la Andrea Mtakatifu Gairo. Nikiwa kijana ninavaa kaseki, nilikuwa katekesi part time. Sijui kama wako makatekesi part time, lakini mimi niliwahi kufanya kazi ya katekesi part time. Akaniambia wewe unahubiri hubiri, mzee mmoja aliniita pembeni, wewe unahubiri hubiri. Unaona wale makasisi, unaona wale majoho. Yaani haya majoho makasisi. Unaona mikono yake mirefu. Wenzako wana vitu wamejifungia mle ndani. Sasa wewe utahatarika hapa. Nikamwambia mzee, mimi na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi si kila kitu hicho cha kujifunga, nina Yesu. Yaani wako watu wengine wanafikiri makasisi nao wana ilizi. Kuna wazee wa kanisa wengine, yule alikuwa mzee wa kanisa, hata anafikiri makasisi wana ilizi. Sijui yeye naye anayo. Maana mtu anayesema wewe wenzako wana ilizi, si naye anayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna changamoto ya uchawi, makanisa bado yanazungumza uchawi. Hapa kanisa kuna uchawi, hapa wengine wa fellowship katika jina la Yesu. Uchawi kwanza, mimi imani yangu tofauti. Uchawi na Yesu. Uchawi na Yesu. Mchawi aingie hapa alafu uchawi wake ubaki. Akiingia tumeyeyuka. Unacheza na Yesu, huyo Yesu makanisa. Yesu gani huyo? Wanashinda tu hapa uchawi, hapa uchawi, hapa uchawi, hapa uchawi. Uchawi mkisha gombea lile eneo umeweka wakfu kanisa, alafu mtu anaingia na vichawi vyake. Si hapo hapo wanabadilika. Wako wangapi walikuwa wachawi hapa wamebadilika? Wanyoshe mkono. Wapo. Niwe mnacheka, hata Jumapili tulikuwa naye hapa. Ndio. Wengine mnaogopa kusema uchawi. Jumapili hapa ni sali, Jumapili ni sali hapo. Ilikuwa hapo alikuwa na mauchawi, ametoa, amechoma, sasa ana Yesu. Haleluya. Na nyie mwingine mlikuwa wachawi, msikatae. Mimi uchawi siujui, lakini wengine nafikiri wanao. Mbona nimechoma mimi na mauchawi?
Unachoma watu wanayo kabisa, wanaleta choma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado tuna tatizo la ulevi. Tuna Wakristo wengine bado wanasumbuliwa tuna mapepo ya kilevi. Wanalewa wakija kanisani wanatafuna tafuna vijijini. Ndio zile harufu. Tunayo matatizo kwenye uasherati, uzinzi, madawa ya kulevya. Tuna tatizo kwenye elimu ya uzushi, elimu zinazopotosha neno la Mungu. Watu wetu wanadanganyika, kukosekana kwa upendo. Bado kuna makanisa hawana amani, hawana upendo. Na watu wakikosa amani, wakakosa upendo, maendeleo hayapo. Kukosekana kwa masoko ya mazao yetu, kukosekana kwa maji safi na salama. Mchungaji, umeenda kwenye kijiji hakina maji. Si useme mnaona hali hii dhaifu tulio nayo, hayo maji. Askofu Donald Mtetemela mimi nimeongea naye, ananiambia ukienda mahali hakuna maji, mchungaji angalia hiyo shida ya maji. Sema mnaona hii hali dhaifu tulio nayo, maji yapo hapa chini. Maji yapo yatapatikana tu. Mchungaji, shughulikia matatizo ya jamii. Usione watu hawana masoko, wanahangaika na mazao, wewe umekaa. Mchungaji ni officer, tena mchungaji ni multipurpose, anafanya shughuli zote. Anaweza kawa afisa kilimo, wakati wa kilimo unahimiza. Nilienda Rubeho kule, ninawapongeza sana jina lile ya Rubeho. Mvua huwa hainyeshi vizuri kule. Mwaka jana ilinyesha vizuri sana. Elia Dini pamoja na makasisi wakapanga kwamba katika jina yao wafanye ibada ya shukrani ya kumshukuru Mungu kwa mvua, lakini watu watoe sadaka ya mvua. Watu walitoa. Sasa mchungaji, unakuwa creative, unatatua shida za watu, baadaye unawaambia wamshukuru Mungu, watashukuru. Sasa unataka washukuru, huwasaidii, washukuru kwa lipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kwamba Nehemia alikabiliana na changamoto. Tuache kulalamika, tuache kunung'unika. Kunung'unika hakutaweza kutusaidia. Badala yake tujifunge kibwebwe, tukabiliane na changamoto zinazotukabili kwa kumtegemea Mungu. Nehemia alimtegemea sana Mungu. Nehemia alikuwa muombaji sana. Tuendelee kuomba katika dayosisi yetu, tusipunguze maombi. Kulikuwa na wapinzani kina Sanbalati, kina Muhoroni, kina Tobia na mtumishi wake, kina Mwamoni, kina Geshemu, kina Mwarabu. Waliwacheka na kuwabeza na kuwadharau. Hata katika sura ya 4, sura ya 4 mstari wa 3 katika Nehemia imeandikwa hivi, wanasema hawa wabezaji, hiki wanachokijenga hata angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Eti mbweha ni kama paka. Mbweha asili yake ni kama paka. Unajua paka kwa nini akamata panya? Paka hana kishindo. Yaani akitembea yeye anatembea yani kama hana kishindo. Kwa hiyo panya hata akiwa jirani hasikii kishindo chochote na hasikii mtetemo wowote wa kishindo mpaka paka anamkaribia. Sasa huyo mbweha naye hana kishindo. Sasa huyo asiye na kishindo aangushe ukuta wanaojenga. Ni dharau kubwa sana. Lakini ukuta ulijengwa haukujengwa? Ulijengwa kwa maombi. Uweza, Nehemia alisema Mungu wetu atatufanikisha. Na hata sisi tusiogope. Tutakapoanza kusema tufanye nini sasa, Mungu atatufanikisha. Haleluya. Haleluya. Dayosisi yetu imeandaa mpango mkakati. Mpango mkakati wa miaka 5. Nimesema huwezi kusema nataka alafu ufike unapotaka kufika. Mpaka kwanza uweke mipango na mikakati ya kufika unakotaka kufika. Strategic plan ya dayosisi imewekwa miaka hii 2018 mpaka 2022 kwenye kanisa, kwenye parishi, kwenye dinari, kwenye dayosisi. Tuna mpango mkakati, tumesaidiwa na Wakristo wasomi. Ndio nilisema Wakristo wasomi wametuchangia pale kwamba tuwe na mipango ya kufanya kwa miaka hii 5. Na sisi tumeshazunguka kuutambulisha huo mpango mkakati kwenye dinari 21 kati ya dinari 24. Makusudi yetu ni kila Mkristo afahamu tunafanya nini sasa. Niseme kidogo juu ya historia ya Dayosisi ya Morogoro. Dayosisi ya Morogoro